Dhumuni la mimi kukuita hapa ni kukuambia kwamba mimi nakupenda sana. Nahitaji uwe mpenzi wangu.
Yaani Dani unafurahisha kweli. Tumekutana hata hatuna wiki, unaniambia leo unanipenda. Kivipi?
Ndiyo, nahitaji uwe mpenzi wangu. Moyo hauchagui kwamba tumekutana lini. Nakupenda sana.
Sawa, nitaona huo upendo wako. Usijali, mwenyewe mimi nakupenda.
Okay, basi nitakwambia when tutameet. Alafu tuongea vizuri mpenzi. Sweetheart, mbona umenyong'onyea hivyo? Nini shida?
Hamna shida kipenzi, mi niko salama, wala usijali. Ila kuna kitu nataka nikuambie lakini naogopa.
Niambie tu mpenzi wangu. Sasa utamwambia nani mwingine?
Darling, mi nahitaji nije kuishi kwako.
Sasa hilo ni jambo baya. Tena nitafurahi sana endapo utakubali kuja kuishi kwangu. Tutakuwa wawili tu, maana Dani mwenyewe naye amesema kuna sehemu anataka aende kutafuta maisha yake mwenyewe. Baby, nimekumisi sana. Mzima wewe?
Mi mzima kipenzi changu, hofu kwako mpenzi.
Baby, unajua nimekumisi sana. Nilikuwa na shida kidogo. Nilikuwa naomba uniazime gari lako. Alafu nataka nije kwako. Si unajua kama nilivyokuambia.
Ah, kuhusu gari wala usijali. Hilo ambalo umesema hapo kwamba utakuja kwangu, naomba uniahidi kwamba utafanya mapema mpenzi.
Ndio maana mimi nakupenda mpenzi wangu. Yaani unanifurahisha kweli. Na hili sitakuacha mke wangu. Hello. Kesho basi tunaweza kukutana, maana nimeshafanikisha kila kitu.
Sawa, usijali basi utanishtua.
Ingia ndani mrembo, vipi?
Dani, umekuja na gari jamani, wao.
Mbona ulikuwa unasita? Ulikuwa uamini kama nitakuja na gari ama? Nilikwambia niko tayari kufanya lolote kwa ajili yako.
Hata mimi mpenzi, yani kwa ulivyonionyesha tu hivi, sasa mimi niko tayari kufanya lolote. Nakupenda, nakupenda sana Dani, wow.
Chumba hichi ni kizuri sana, umekipenda?
Ndiyo nimekipenda, ila mi naogopa. Mwanangu, naomba kesho usitoke, hata ukitoka uwahi kurudi, si unajua kuna mgeni yule ambaye nilikwambia. Sawa mama, nitafurahi kumwona huyo baba ambaye unampenda sana.